Shukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha tena hapa mwaka huu kwenye kikao cha 22 cha mwaka cha kisera kuhusu masuala ya sekta ya afya nchini, na huu ni mwendelezo wa utamaduni wetu wa kukaa vikao hivi vya kisekta vyenye dhamira ya kuboresha huduma za afya nchini kwa pamoja. Pili, nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wote katika kikao hiki ambacho kwetu ni muhimu sana leo Dar es Salaam hapa kwenye ukumbi huu kwa Mwalimu Julius Nyerere kwa kusudi la kupitia na kutathmini utekelezaji wa vipaumbele vya kisekta na mwenendo wa viashiria vya magonjwa pamoja na kujadili rasimu ya vipaumbele vya kisera kwa mwaka unaokuja kama walivyosema watangulizi wangu 2022 2023 vilivyoandaliwa katika kikao cha kitaalamu kabla ya hiki kilichofanyika tarehe 3 Novemba 2021 jijini Dodoma. Baada ya majadiliano, kikao hiki kama mlivyosikia kitaidhinisha vipaumbele vya kisera katika sekta ya afya kwa mwaka 2022-2023 ambavyo vitakuwa ndio dira na mwongozo wakati wa uandaaji wa mipango na bajeti ya utekelezaji wa masuala mbalimbali katika sekta ya afya. Kwa namna ya pekee niwashukuru sana kwa kuwa bega kwa bega na serikali yetu inayoongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan kushirikiana nasi katika mapambano dhidi ya kudhibiti Uviko 19 toka janga hili lilipotangazwa kimataifa mwezi Machi mwaka 2020. Ndugu wageni waalikwa, kupitia ushirikiano wa pamoja, sekta ya afya imeendelea kupata mafanikio makubwa na mengi kama yalivyowasilishwa katika mkutano wa wataalamu uliofanyika kama nilivyosema Novemba 3 mpaka 4 mwaka huu 2021 jijini Dodoma. Pamoja na kuwa tutapata muda wa kupokea muhtasari wa taarifa hiyo, naomba kuwasilisha baadhi tu ya mafanikio ya sekta ya afya kwa mwaka 2020-2021, ambao mafanikio haya ni matunda ya kazi zenu na mipango yenu kwenye vikao kama hivi vya miaka iliyopita. Kwanza, kuna kuongezeka kwa wajawazito wanaohudhuria kliniki kwa mahudhurio 4 au zaidi na kuvuka malengo yaliyowekwa kwa mwaka. Hili peke yake ni fanikio kubwa sana, naomba tujipongeze. Aidha, kulingana na mpango mkakati wa pili wa huduma za afya ya uzazi na mtoto, lengo lilikuwa ni kufikia 80% ya wajawazito kuhudhuria kliniki kwa mahudhurio 4 ama zaidi, ambapo hadi kufikia Juni 2021 83% ya wajawazito walihudhuria kliniki kwa hayo mahudhurio 4 na zaidi. Mikoa iliyoongoza ni pamoja na Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mtwara, Iringa, Lindi na Njombe. Aidha, huduma za afya ya mama na mtoto zimeendelea kuimarishwa kwa kutoa huduma bila malipo, hali iliyosaidia kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Ingawa tunasikia kwenye sehemu sehemu kina mama wanalalamika wanatozwa fedha, lakini sio katika ujumla wake. Haya ni maeneo fulani korofi ambayo tunaendelea kuyabaini ili tuweze kuchukua hatua stahiki, kwa nini wao hawawezi na wengine wanaweza. Katika ngazi ya afya ya msingi, jumla ya zahanati 5325, vituo vya afya 629 na hospitali za wilaya 68 zimesajiliwa na zinatoa huduma. Hadi hivi sasa vituo 415 vinatoa huduma ya dharura ya upasuaji kwa mama wajawazito na huduma kwa watoto wachanga ukilinganisha na vituo 115 vya mwaka 2015. Vituo vya afya 483 viko katika hatua mbalimbali za ujenzi na ukarabati na hospitali 102 za halmashauri zinajengwa. Hadi kufikia mwezi Juni 2021, serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 523 katika uboreshaji wa miundombinu na kununua vifaa na vifaa tiba katika ngazi ya msingi, kama ambavyo mwenyekiti mwenzangu alikuja hapa kusema, hayo mabilioni yote yaliyotolewa, serikali imeelekeza kuimarisha ngazi ya afya ya msingi. Lakini tuna mafanikio mengine ambayo ni kuimarisha na kuboresha huduma za matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi kufikia viwango vya kimataifa ili kukidhi mahitaji hapa nchini na wagonjwa kutoka nje ya nchi wanaohitaji huduma za tiba za kibingwa.
Ndugu mgeni rasmi, kufikia Novemba mwaka huu 2021, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kupeleka fedha kiasi cha shilingi bilioni 55.25 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya 221 katika maeneo ya kimkakati katika mamlaka za serikali za mitaa. Hali kadhalika, katika mpambano dhidi ya Uviko 19, serikali imeweza kununua vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 95.37 kupitia fedha ya mkopo nafuu wa IMF kwa ajili ya vituo vya kutolea huduma za afya katika ngazi ya halmashauri. Pia halmashauri zinaendelea kujenga na kuboresha miundombinu ya majengo ya idara ya dharura EMD 80, wagonjwa mahututi ICU 26, nyumba za watumishi 150 katika vituo vya kutolea huduma za afya katika mamlaka za serikali za mitaa kwa gharama ya shilingi bilioni 44.5 kupitia fedha hizo hizo za IMF. Kwa hiyo kimsingi, kwa muda huu mfupi, haya ni mapinduzi makubwa sana katika sekta ya afya, na nasema tunamshukuru sana tena Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Na